Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rafael ambaye ni Rafael Semwanga, au sio? Ya huyu ni mtoto wa Zarina Hassan Zazi Boss Lady, mtoto wa pili kwa Zarina Hassan Zazi Boss Lady. Wa kwanza ni Pinto, wa pili ndo huyu Rafael. Sasa juzi aliweza kufanya interview na alizungumza mambo mengi sana.
Yeah. Kweli.
Mambo mengi sana ambayo mtoto huyu bwana aliweza kukazungumza. By the way ni mtoto mdogo sana. Ndio maana anasema kwamba mtoto huyu aliyazungumza. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi kule South Africa wapo kwenye lockdown, au sio?
Lockdown bado ya.
Ya lockdown bado iko kule. Sasa mara nyingi wale watoto wago hapo tu nyumbani na familia na mamao na nini. So Rafael bwana akapata time ya kufanya interview na moja kati ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, na alizungumza mengi, na hiyo interview ni interview yake ya kwanza kabisa. So alizungumza mambo mengi kuhusiana na vitu gani ambavyo anavipenda katika maisha yake, maisha ya Zarina Hassan pamoja na wale watoto au pamoja na yeye pia kama mtoto, kama familia, mamao anawatreat vipi, anawalea vipi. Lakini vile vile alimzungumzia Diamond kwamba tunafahamu kwamba Diamond pia alishawahi kuwa katika mahusiano na Zari na akapata mtoto, watoto tena wawili.
Yeah. Watoto
So alimzungumzia kwanza jinsi gani ambavyo alikuwa na mama yake. Je, alikuwa na furaha? Alikuwa na furaha? Alishawahi kuongea naye au hajawahi? Vile vile vipi kuhusiana na watoto wale Tiffah pamoja na Nillan kuwa pia wameongezeka kwenye kuwa kama part ya familia, unajua zile.
kwenye familia.
So alizungumza mambo mengi sana, na sisi tunataka tukusogezee kama yalivyokuwa, kwa sababu ile interview ni ya Kiingereza, so kwa namna moja au nyingine kuna watu ambao pia hawakumuelewa kwamba nini ambacho mtoto huyo alikuwa anakizungumza. So tukaona ni vizuri endapo mwana 2gether Online na yeye pia aweze kufahamu. Unajua wale watoto kwanza wana account eh?
Ya kila mtu.
Wana account kule kwenye Instagram na aliweza kuulizwa kwamba hivi zile account zenu za Instagram kule mnazicontrol wenyewe au mama yenu pia bado anazicontrol?
Yeah.
Lakini kwa vile yeye kidogo ameshakuwa japokuwa hajakuwa sana kivile, aliweza kusema kwamba akaunti yake tayari anaicontrol mwenyewe, unaona.
Shakuwa yeye mwenyewe
Lakini kuna zile mipaka ambayo tayari ameshawekewa, unaona, mama yake kwamba bwana kwenye Instagram bwana fanya hiki na hiki na hiki na hiki.
amewekewa na mamake.
Kuna watu ambao watakutukana, kuna watu ambao watakubedha, lakini achana nao.
Yeah.
Jaribu kufanya yako. Unajua ndo maisha ya Zari pia ambayo tunamuona.
Yeah, kweli.
Unajua Zari ni star, kwa hiyo lazima hata watoto wake pia ni watakuwa ni mastar. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba watu watawamfuata na kuanza kumtukana.
So ya, sio mtoto anakuwa na wewe umetukana unalopoka, alafu unakuwa ni mtoto wa star, inakuwa sio vizuri kwamba ana tabia ya hivi, mbona anakuwa na mtu hajafundisha hana mafundisho yote kutoka kwa mamake.
Kweli.
Ya kwa hiyo lazima awekewe mipaka ya kuongea, ongea mwisho ufikie hapa.
Yeah.
Ya usivuke mipaka na au post kwa na post vitu vya ajabu ajabu.
Usivuke mipaka, unajua. So ukienda kule utakuta posti zake ni chache sana, ni kutokana tu na zile sheria ambazo tayari mamao kashawawekea ambaye ni Zarina Hassan. Kwa hiyo Zari mnaweza mkamuona huku ni anaropoka ropoka na nini, anatukana na nini, lakini akifika nyumbani kwa watoto wake anasimama kama mama mzazi ambaye kamlea au kambebea mimba miezi 9, akamzaa, akamlea, akamfanya nini mpaka hapo alipofikia.
Kama mama.
So ana act kama mama kweli kweli. Na kitu kingine pia ambacho alikizungumza ni kwamba tunafahamu babao alishafariki ambaye ni Ivan Semwanga, Ivan Don.
Yeah.
Na huyu Ivan bwana tunafahamu alikuwa yupo karibu sana na wale watoto. Tunafahamu Zari aliweza kuachana na Ivan,
Yeah, kweli. Na kabaki na anaishi na watoto wake.
akabaki tu yeye yule Ivan na watoto wake na nini so zile.
Kweli.
So kwa namna moja au nyingine aliweza pia kuongelea hilo kwamba of course ilikuwa ni kitu kigumu sana kuja mpaka kuzoea kwamba baba kashatoweka. Unajua anasema alikuwa na spend naye time yake kubwa, wanaenda huku kutoa misaada na nini.
Yeah.
So unajua kila Krismasi alikuwa anaenda kule kule wapi kule mwaka mpya pamoja na Krismasi alikuwa anaenda kwa Uganda kule.
Yeah. Yeah.
Watu wanaanza kujipanga kupewa pesa, unajua zile, anasherehekea uwepo wa yule jamaa.
Anasherehekea.
So aliweza pia kuzungumzia neno kwamba ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini kwa sasa hivi mama yao amejaribu kusimama kama mama, kama baba na kuwatimizia kila kitu ambacho anakihitaji, ili mradi isionekane kwamba kuna gap ambalo lipo kwamba right, kama baba angekuwepo bwana kingefanyika hiki na hiki na hiki.
Kusahau yani. Nifanye hiki.
So unajua zile.
Yeah.
Lakini vile vile bwana aliweza kumzungumzia Chibu Diamond Platnumz kwamba Diamond bwana ni moja kati ya mtu ambaye alishawahi kuwa baba yake wa tunaita baba yake wa kufikia, baba yake wa kambo au baba yake wa kufikia eh?
Yeah, wafikia. Yeah.
Ya sasa anasema kwamba Aliweza kuulizwa kwamba kwako hii ilikuwaje kipindi Diamond anaingia katika mahusiano na mamako, kwa sababu kulivuma na zile skendo kwamba mbona Diamond anataka kulingana na watoto, unajua zile mwili wa Diamond ni mdogo sana.
Na watoto. Kweli. Mdogo.
Diamond ni mkubwa, lakini kutokana na mwili wake sasa jinsi ambavyo walivyo, wakaanza kumuona kama ni mdogo hivi analingana na wale watoto.
Mwili wake unaonekana mdogo. Yeah.
Lakini aliweza kusema kwamba dogo aliweza kusema kwamba bwana, mama sehemu yoyote ambapo yani kwamba Diamond alikuwa ni chaguo la mama, na mama sehemu yoyote ambapo alipo na anahisi kwamba ana furaha, basi hana budi kumkubalia.
Aweza kumpinga.
Hawezi kumpinga mama yake wakati ndo pale ambapo amepachagua.
Yeah.
Unajua zile ni jibu fulani hivi ambalo ni lake kubwa, lakini bado dogo ni mdogo, kwamba mimi napenda kufurahia endapo mama yangu anafurahi.
Kweli. Sana. Ana furaha.
Au sio? Kwa mama siwezi kusema eti oh, huyu baba ni mdogo sijui nini. No, ni kwa sababu tu mama ana furaha, basi na mimi kama mtoto basi sina budi kumkubalia mama yangu.
Wakabariki.
Wakabariki kwamba bwana fresh.
Endelea.
Lakini vile vile aliweza kuulizwa kwamba mlishawahi kuspend time we pamoja na Diamond au nyie familia kama familia pamoja na Diamond ni kuzungumza hapa na pale na nini kwenye simu, stories hapa na pale, kwa sababu tunajua kwamba Diamond pia alikuwa anashinda kule South Africa, anaenda kule anakaa kule na nini.
Yeah, hata kwenye simu, hata story. Yeah.
So yeye aliweza kusema kwamba hapana, hajawahi kupata hiyo time ya kuongea na Diamond, kwa sababu muda wote ambao Diamond alikuwa anakuja unakuta dogo yuko shule, unajua zile.
Ya kuongea na Diamond. Okay.
So anadai kwamba hakuwahi kupata time ya kuzungumza na Diamond. Vile vile aliweza kuuliza kwamba je, anapopiga simu kama sasa hivi tunaona kwamba ukaribu wa Diamond pamoja na Zari umekuwa ni mkubwa.
Unajua kuongea kubwa sana.
Hata wale watoto kila mara, kila saa, kila dakika anawapigia simu na nini, Tiffah pamoja na Nillan. Na yeye pia kama mtoto aliulizwa kwamba umeshawahi kuongea na Diamond maybe through phone kama ambavyo aga tunaona anapiga kila siku na nini, akasema hapana.
Yeah.
Yaani yeye akipiga anaongea tu na Tiffah pamoja na Nillan.
Hajawahi.
Sasa hao madogo sijui au hawataki zile mambo za unajua madogo anaonekana wako very serious.
Yeah, hata kujipendekeza. Yeah, of course. Unajua bana, hata wenyewe kusema kwamba walilia tunataka tuongee Diamond ni kama wana yani kama kujipendekeza kwa wale watu wanaonyesha kama vile hawana hiyo nia. Umeona? Ndio maana hata Diamond kwanza, hata Diamond sasa kama hata nafikiria kuongea nao. Umeona? Ndio maana akipiga simu anapiga tu kwa ajili anaongea nao nini sasa yani, unajua labda kama ameenda kule anaweza kauliza vipi za hapo, mnaendeleaje, maisha yanaendelea, mnasoma mnaendelea, umeona?
Kweli eh? Kwanza ongee nao nini? Shule vipi? Nasoma bwana, someni bwana.
Lakini sio kwamba Diamond apige simu amwambie naomba niongee na Rafael. Wa nini kwanza? Unajua Design anaweza akashtuka kusema, "Hey, tena Rafael, unataka kuongea naye nini?" Unaona, anaweza akashtuka kwanza. Kwa ndio maana hata akipiga simu mwenyewe Diamond moja kwa moja anaenda kumuongelea, anahitaji aongee na Tiffah, aongee na Nillan. Unaona, au na mama yao.
Kweli amalize kazi.
Anaweza kauliza vipi hapo wazima wengine? Labda hivyo anaweza kauliza, lakini sio kwamba basi naomba niongee na fulani, mtoto ambaye sio wa kwake.
Yeah.
Inakuwa sio fresh, hai sound poa.
Kwa hiyo yule dogo kwa mfano sasa akaja akaumwa.
Akaugua.
Akaugua. Diamond ataenda kumtembelea.
Anaweza kaenda kwa sababu labda kwa mfano pale nyumbani labda kalazwa, Zari yuko busy na mtoto huyo nani mgonjwa, unaona? Labda naye Diamond ana muda yupo tu nyumbani, anaweza kaenda kumuona kwa sababu unajua ni mgonjwa, afu yule mtoto wa mzazi mwenzie, anaweza kaenda kumsalimia.
Okay. Bwana, huyu dogo anasema yeye ndoto yake bwana ni kuja kuwa mcheza basketball mkubwa. Mcheza basketball mkubwa unaona duniani. So kwa namna moja au nyingine anasema kwamba ana YouTube channel yake ambapo anakuwa anaposti zile michezo na nini. Nimejaribu jana kufuatilia design kama ni in form of cartoon cartoon hivi.
Okay.
Unajua zile. So anakuwa anaposti kule na nini. So support, anadai kwamba mama yake pia anampatia support kubwa sana.
Kwenye hiyo channel yake ya YouTube.
Kwenye yani kuendeleza kipaji chake na nini.
Kwenye basket kipaji chake.
So nikaja nikagundua kwamba licha kwamba Zari anasema atamsupport Tiffah kwa namna moja au nyingine, lakini pia hata mtoto wake ambaye ni wa kiume ambaye ni Raphael pia anatoa support ile ile ambayo yani anatoa iko support kwa wale watoto wote.
Yeah, okay. Lazima ufanye hivyo. Wewe ni kama mzazi, haitakiwi usimame upande mmoja. Upande wote, kila mtu ambaye naye anachokihitaji, kama una nafasi ya kumsaidia lazima umsupport. Kwa hiyo ni wajibu wake kufanya vile, anasimama kama baba au kama mama, unaona? Kwa sababu baba hayupo, lazima asimame yeye kwa kila kitu anachokihitaji watoto wake, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kumsupport ni lazima afanye hivyo, hata kama Nillan akihitaji kitu fulani, lazima amsupport kwa 100% na mtoto mwingine yote pale kati ya wale watatu, wale watano wote, akihitaji chochote support kutoka mama yake lazima amsupport.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.